Kama unaomba alafu unaamini, inatakiwa uanze kuishi sawasawa na ulivyoamini. Mambo ya kiroho ni ya imani zaidi kuliko vinavyoonekana mwilini. Kwa hiyo tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Kwamba mwaka huu nimepanga 1, 2, 3, nimeomba, nimeamini, imekuwa. Unachotakiwa kufanya, haukai ndani ukasubiri kile kitu kitokee. Unatembea as if kimeshatokea. Kwa kama kuna hatua za kuchukua, unaanza kuchukua bila kukiona kile kitu. Mfano, usema kwamba mwaka huu nitafungua biashara fulani. Umemwomba Mungu na umeamini kwamba hiki kitu kimekuwa. Haitakiwi kesho unalala unaamka unasubiri tena kwamba kitu fulani kitokee ndio nianze. Unanyanyuka unaanza hata kama hauoni kitu. Ndio maana Mungu haangalii kilichopo, anaangalia kitakachokuja. Akasema kila aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Kwa Mungu kwenye udhaifu haangalii udhaifu, anaangalia ushujaa. Kwa akatutaka na sisi tuangalie ushujaa wakati tuko dhaifu. Kwa hiyo kitu ambacho nakikusudia kutoka kwa Mungu, unatakiwa uchukue hatua za kiimani. Ndio maana nasema hivi, imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa matendo ndio yanayofungua mlango wa kile ulichokiamini kidhihirike kwenye maisha yako. Kama umeomba mlango ufunguke. Kama umeomba wapingao waondoke kwenye malango. Kwa hiyo unaamini kwamba sina nani pinga kwa kipindi hiki, ninachukua hatua imani kuanza kufanya kile kitu. Kitatokeaje? Nitakutana nacho kule mbele. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele kabla bahari haijapasuka. Anasema waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Anasema Musa, acha kunililia, utalia mpaka lini? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Tena akamwambia chukua fimbo yako, nyosha. Kwa hiyo matendo yanatangulia kwanza kabla ya kitu kudhihirika. Ndio maana Samueli wa kwanza anatuambia Mungu ni Mungu wa maarifa na kwake matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Kwa anaangalia matendo then anatimiza kile ambacho kimeendana na matendo yako. Hauwezi ukapata unachotaka kukipata kama kwanza hujaanza kuishi vile ambavyo unatakiwa kuishi ukiwa nacho. Kuna vitu ambavyo hata ukiamini hauwezi kujikuta unaweza kuishi humo kwa sababu ya vinakuwa havijadhihirika, lakini kuna fikra za kwako na matendo ya kwako lazima yaendane. Mitazamo yako, hatua zako unazochukua, kuongea kwako, kuwaza kwako, kufikiri kwako lazima kuenende na aina ile ya mazingira au hali ile ambayo wewe umeikusudia iwe kwenye maisha yako.